Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Leo katika ofisi yetu ya The Light of Peace hapa na class inayotoa mafunzo kwa wale walioislimu, tumejawa na bashasha na furaha tele kwa kutembelewa na ndugu yetu Sheikh Al-Ustadh Qasim hapa. Tumefurahika sana, na pia vile vile kututembelea kwake hakuja peke yake, antuletea na mgeni ambaye ni mwenzetu, amechukua kalima cha la ilaha illa Allah.
Alhamdulillah.
Ndugu yetu ameislimu hapa, tutamsikia Sheikh Qasim atatuelezea masala kuhusu namna alivyoislimu, na pia vile vile ndugu yetu hapa ambaye sasa hivi alikuwa anaitwa nani?
Frank.
Frank. Alikuwa anaitwa Frank na sasa hivi tunamuita Muhammad, jina la mtume wetu. Frank sasa hivi anaitwa Muhammad. Tutamsikiza Sheikh Qasim, pia vile vile tutamsikiza na ndugu yetu Muhammad, na haya watakayoyasema iwe ni mafunzo na ni mauidha na ni mazingatio kwetu sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki kuweza kumpata ndugu yetu ambaye katika Uislamu tumemwingiza aitwa Muhammad, na kwa ufupi nilikuwa nimepatana naye katika ujenzi wa madrasa hapa, Madrasa Safa Mwembekuku Faya hapa. Basi katika kuzungumza ikawa na hamu toka kitambo ya Uislamu na amependezwa na mambo mengi ya Uislamu. Kikubwa alichopendezwa nacho yeye ni kuwa kuna mapenzi ya dhati katika Waislamu na ambao ni tofauti ya Waislamu. Kwa hivyo nikapata kuzungumza naye kwa muda wa wiki moja, alhamdulillah, akawa na hamu zaidi, kila wakati aniuliza vipi tasilimu, na baada ya kusilimu, je, Waislamu watanichukulia namna gani na nitasoma kwa wakati gani, je, naweza nikafanya kazi ikiwa huko na nimesilimu? Tukapata kuelezeana, alhamdulillah, akakubali, na pia ako na familia yake na yuko tayari pia kuambia familia yake, mke wake, kuileta katika Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, tushukuru leo tumekuja hapa. Naam. Leo tumekuja hapa katika class ya The Light of Peace ili kuweza yeye kunufaika na kujua Uislamu, na yuko tayari kusoma, ndio maana tumemleta hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu amwafikie yeye na sisi na jamii Waislamu wote, na kwa upendo ambao yeye amependa katika Uislamu, tutapenda na mwingine yoyote pia aweze kujua mapenzi aliyoyajua yeye katika Uislamu, na sisi pia tuko naye kama ndugu yetu, na tutajaribu kwa kadri Mola atakavyotuwezesha aweze kupata masomo katika ofisi ya The Light of Peace, na hapa ndo mahali ambapo yeye atakuwa anasoma na inshallah atafaidika kutokana na hapo.
Uliislimu kwa sababu gani? Kitu gani kimekuvutia mpaka ukawa Muislamu?
Venye nilikuwa nimeiona venye Waislamu wanapendana,
Kwa hiyo mapenzi kwa Waislamu, Waislamu wanapendana.
mapenzi ya Waislamu, kisha yani wanaweka watu karibu, yani wako na vitu nyingi yenye Wakristo hawafanyi.
Okay.
Sasa ndio maana nikasema afadhali nije hapa hivi kwa Islamu.
Kitu gani kimekuonyesha kwamba Waislamu wanapendana katika mfano ulioona katika mifano yako?
Hata hivi karibu kuna madha mwingine alikuwa amekufa pale, nilikuwa nimeiona tu venye walikuwa wamefika hapo hivi. Na tena nishaiona wengi, si hivyo moja. Nishaona wengi wa Muislamu akiwa mgonjwa basi wengi wanamfikia. Unaona? Pia nilikuwa barabarani tena, nilikuwa nimeendesha baiskeli nimechoka, nikasimamisha Wakristo. Basi wakaniacha wakaniambia hizo kazi kama hizo hatufanyi. Na Muislamu basi kufika pale, ule Muislamu alinisaidia akaniambia, chukua hii baiskeli eka hapo ndani ya gari eh. Akanipeleka hadi kwangu, na walikuwa wanaenda huku Mtwapa, akanipeleka hadi kwangu Mwandoni, hadi wakaniacha hapo. Wakaniambia basi angalia venye sisi tunapendana, hao Wakristo walikuwa wamekuaje, sisi Waislamu tumependana. Nimekuja hapa kwa class The Light of Peace ili nipate Uislamu,
Kwa hiyo umekuja hapa kujiunga na sisi ili upate kujua nini Uislamu.
ili nipate kujua Uislamu.
Inshallah na sisi tutakuwa na wewe na tutakufunza Uislamu, ujue kusoma Qur'ani, umjue Mwenyezi Mungu, umjue Mtume, ujue Waislamu akhlaki zao, tabia zao ni vipi.
Utaujua Uislamu insha Allah.
آخر لقاء، لأنه كان خل النبي فيه من نبي وأوام بكى